YERICKO Nyerere amewashambulia sana watu wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa kuwacheka ya kwamba hawajazi watu wengi kwenye mikutano yao licha ya kufungiwa ama kushikiliwa kwa muda mrefu. Sasa kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii naona YERICKO Nyerere aliandika, tuliwaambia chama kimekufa mkakomaza mafuvu kwamba kipo mioyoni mwa Watanzania. Leo mnajionea, yani mkutano wa kanda ya Serengeti yenye mikao zaidi ya mitano, uzinduzi wa ofisi umekuwa kama kikao cha ukoo, watu hawazidi 25. Hapa Dar napo mkutano wa Kibamba ambao makamu mwenyekiti taifa John Heche ameongoza, hawataki hata kurusha picha maana ni aibu, wanatembeza picha alizokwenda Magufuli stendi na kujichekesha. Kwa sasa CUF na UB na UPDP wanajaza watu kuliko hiki kigenge cha wanaharakati uchwara, na bado ngoja iishe miaka 2 hivi, mbona baadaye mtashindwa hata vikao vya matawi tu. Chama pekee imara na kinachoaminika na wananchi ni Chaumma tu. Ameandika hivyo huku akiwa ameposti picha zikionyesha watu wa Chadema wakiwa kwenye maofisi. Sasa ngoja nipitie baadhi ya comment, watu wanasemaje hapa hapa kwenye peji yake. Mmoja kati ya wadau ameandika, chama kilichokufa kinawezaje kukulaza macho muda wote, huna furaha kwa ajili ya Chadema? Mtu mwingine ameandika, sasa kama kimekufa kwa nini mnapambana nacho kila kona? Mtu mwingine ameandika, mfano Chadema ikafa au kupotea kama CUF, wewe unafaidika nini? Mtu mwingine ameandika, kama kweli wewe hajatumia lugha nzuri, tunaomba picha za video za mkutano wa Chadema huko Nkasi ambao alikuwepo Aida Kenambi, sio kumaanisha hivyo. Mtu mwingine ameandika, nitapata kile kitabu cha 30K kaka. Mtu mwingine ameandika, sasa kama kimekufa kwa nini unakizungumzia? Mtu mwingine ameandika, huyu familia yake ikimuwai atapona jamani. Mtu mwingine ameandika tumekupigeni pap, sasa mnakitukana Chadema, Chadema hiyo inawatisha. Mtu mwingine ameandika aibu tupu kaka. Mtu mwingine ameandika hapo hiyo picha imepigwa wakati wa kutengeneza majukwaa. Mtu mwingine ameandika unajizima data. Mtu mwingine ameandika ila YERICKO na Chaumma yake anajitahidi sana kukifanyia streaming. Mtu mwingine ameandika kila siku Chadema, Chadema, Chadema. Ha, we jamaa bana. Mtu mwingine ameandika asiyekubali kushindwa si mshindani. Unaonekana brother umeumia sana Mheshimiwa Mbowe kukosa nafasi ya kuongoza chama. Huo ni uchu wa madaraka na ukosefu wa ukomavu wa kisiasa. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media. Sisi tumechangamka.